As Salaam TV, AmaniYaWaislam.
Sallallahu alaihi wasallam katika hadith sahih almuttafaqu alayhi anasema, kanat imraatani, walikuwepo wanawake wawili. Jaat kullu minhuma biwaladiha, kila mmoja alikuwa na mwanawe mdogo amembeba. Wakaja wakakaa labda katika bustani. Fajaa dhibu wa dhahaba bibni ihdahuma, akaja mbwa mwitu akamteka akamnyakua mtoto mmoja kati ya watoto wale wawili wa hawa mama wawili, akaondoka naye. Yule mtoto aliyechukuliwa, inavyoonekana katika hadithi na mazungumzo, ni mtoto wa mama mkubwa au wa dada mkubwa katika hawa dada wawili, mmoja mdogo mmoja mkubwa. Akamchukua akaondoka naye. Wewe wakigutuka na kuzunguka, wanamwona mtoto mmoja, mbwa mwitu ameondoka na mtoto mmoja. Wakaanza kuzozania yule mmoja, kila mmoja anasema huyu ndo wangu, mwingine anasema mimi ndo wangu. Unajua mmoja ameshaondoka, ameshaliwa. Kwa hiyo ili kukidhi haja, mmoja anajua sasa kwamba huyu si wangu. Kwani mama unafikiri atakosea mtoto wake ni nani? Unajua vizuri. Lakini ili asiondoke patupu, anasema innama dhahaba bibnik, mbwa mwitu kamchukua mwanao, ni mwanao wewe, ni wako wewe, huyu wangu, huyu wangu mimi. Mtume anasema fatakhasamata ila nabiyillahi Daud, wakaenda kwa Mtume Daud. Nabii Daud ni mtume na akahukumu yeye kwa mazingira aliyoyaona, anasema fahakama lilkubra, kwa sababu aliyeingia pale labda ni mkubwa, amembeba yule mtoto na hoja zake labda zilikuwa nzito na ushahidi anauona ni mkubwa, asema huyu mtoto atakuwa wako wewe, wewe huna mtoto, huyu mtoto ni wa huyu mkubwa. Basi wakatoka pale, bado wanasema sema, anasema njiani mlangoni wakamkuta Nabii Sulaiman mwanawe Daud. Kauliza, mbona mnasema nini? Akamwambia mtoto huyu, kila mmoja kati yetu anasema wake, na nabii ameshatuhukumia ni wa huyu, ina maana hamjaridhika, ngoja niwahukumie. Nabii Sulaiman akawaita watu akamwambia, ituni bisikin, hebu nileteni kisu. Wale mama wakaanza kutia, kuna nini? Kwa nini kisu? Anasema hata ashuqahu lahuma nisfain, ili nimchane nimpasue huyu mtoto vipande viwili, kimoja nimpe huyu mdogo na kimoja nimpe huyu mkubwa. Si hawajaridhika, wanazozana. Yule mama halisi wa yule mtoto aliposikia vile, akamwambia Nabii Daud, dahu yaish yarhamuka Allah, mwache mwache, usimchinje, usimkate, usimpasue vipande, mwache endelee kuishi. Innahu laha, huyu mtoto atakuwa wake yeye, huyo atakuwa wake. Kwa maana kwamba anataka tu aishi, hawezi kuona mtoto wake anachinjwa, anakatwa vipande viwili mbele yake na yeye anatizama. Basi Nabii Sulaiman alivyosema vile, akasikia yule mwanamke alisema mwachie yeye, akasema sio wako wewe, huyu mtoto ni wa huyu anayesema mwache. Kampokonya akampa yule. Akaangalia, yani hii hila ameitumia na akamjua mama halisi ni nani. Hizi ni mbinu ambazo unaweza ukazitumia kwa watu wengine ambao ni majahil. Mtu ambaye hakusoma hawezi akakufahamu vizuri kumsomea aya, hawezi akakuelewa ukimsomea hadithi, pamoja na kwamba hii ndio dusturi, ndio katiba yetu, ndio namna tunavyoelezana, lakini hebu tumia mbinu nyingine ya kuweza kutaka kumhariki na kumtoa katika wasiwasi ule, umfahamishe kitu pengine kwa mazingira mengine anaweza akakuelewa. Nabii Sulaiman akasema huwa laki, huyu mtoto atakuwa wako, na kweli alikuwa wake, akaondoka naye mtoto wake.